Haya, mje mje vipenzi vyangu, mje time ya umbea, umbea ni afya. Madam Mswahili, I am here kwa sababu yenu. Nime come back, nimerudi kwa ajili yenu ndugu zangu. Still bado sijarudi, niko nje ya nchi. Nikiwaga nje ya nchi niliwaambiaga na kuwa busy sana, nashindwa hata muda wa kurekodi umbea, lakini sasa this time nimerudi. Tunaendelea na umbea kama kawaida, tunaendelea na mambo yetu, na sasa hivi kila siku nitakuwa napandisha clip za umbea. Sijui mnanielewa ndugu yenu, Madam Mswahili, I'm here kwa sababu yenu. Sasa kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote basi wewe inakuwa wa kwanza kukufikia. Video yoyote nikiposti ngwe, wewe inakuwa wa kwanza kukufikia. Haya ndugu zangu, mmeona Wema Sepetu jamani, ndugu zangu, mmeona amepata mtoto, sijui mnanielewa. Mimi kiupande wangu madamu wenu, nimefurahi, nimesema afadhali, nimefurahia kwa Wema kupata mtoto. Mwenyezi Mungu amtunzie mtoto wake, amkinge na husda na hasada na kila kitu, sijui mnanielewa, amkinge na mabaya yote. Lakini sasa kuna watu wameni DM, wakanitumia message DM huko Instagram, kama mnavyoona, kama kawaida yetu umbea huku YouTube niliusimamisha, lakini ulikuwa unaendelea Instagram. Watu wakani DM Instagram, wakaniambia madam, hivyo uko wapi? Umekalia nini? Nimekalia kiti. Una kifua? Nikaambia ninacho, sasa sio cha kupumulia hadi cha kuhifadhi maneno na kila kitu. Wakaanza kuniambia huyo Wema mtoto sio wake. Nikamwambia kivipi sio wake, na sisi tumeona kadhaa bibi yule uko hospitali. Si wakaanza kunikumbusha matukio. Kwanza wewe unakumbuka? Jamani, nawakumbusha tena, kama ni mgeni wa channel hii hakikisha una subscribe, una share, una like, unagusa alama ya kengele. Maana umbea sasa hivi ndio kumekucha na umbea nitakuwa na uposti daily kila siku. Akaanza kuniambia turudi nyuma kidogo madam tukukumbushe. Nikamwambia haya nikumbusheni. Wakaanza kuniambia unakumbuka ile ultrasound aliyopiga Wema? Nikasema yes of course naikumbuka. Ultrasound toka ipigwe ina miezi kama mitatu, miezi mitatu bado. Wakati anapiga ultrasound pale hospitali ilikuwa inasemekana mimba ina kama miezi mitatu. Yaani haina muda mrefu na kama miezi mitatu hivi. Haya, hatujakaa sana hapo hapo akaja akafa Manunu kwenye msiba wa Manunu, Wema hakuwa na tumbo lile. Kingine haitoshi, juzi kwenye baby shower yake kafanya baby shower akasema kwamba eti oh, mimi nimekuja kujigundua mimba ikiwa na miezi mitano. Kwa maana Wema ni muongo, tumepigwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma alisema ameenda kupiga ultrasound mimba ikiwa na miezi mitatu sijui. Leo kwenye baby shower yake sijui after one week nyuma alisema kwamba amejigundua mimba ikiwa na miezi mitano. Yaani anajigonga gonga kutokana kwenye maelezo yake kwamba haongei akanyoka, haongei ukweli. Alafu kwenye msiba wa Manunu hakuwa na tumbo lile kubwa ghafla, na Manunu kafa hata mwezi bado. Je, lile tumbo limefutukaje ndani ya mwezi? Madam, je, hili kweli yuko sawa Wema ukatupiga? Nikamwambia jamani, kwanza mnikome, msitake kuyazua, msitake kunichonganisha na watu, sijui mnanielewa. Yeye kashasema kazaa. Kwa hiyo yeye kama amezaa mtoto ni wa kwake na yupo anamnyonyesha na labda anamfanyia, hatujaona akiwa anamnyonyesha, lakini itakuwa anamnyonyesha mwanae na kila kitu anavyotakiwa kuwa mzazi, labda let's say yote hayo yeye anayapitia. Sasa mnasemaje mtoto sio wa kwake? Nikamwambia jamani, msinichonganishe na watu. Wakaniambia hakuna. Kwanza tizama hizo video za hospitali, mtu ana nguvu kama video hiyo hapo, mtu anatembea kabisa kwa kujiamini. Eti mzazi gani ambaye anaumwa uchungu akapelekwa leba akatembea kwa kujiamini hivyo, huku kama anatembea kama Miss Tanzania, anadunda, hana maumivu yoyote, hana uchungu wowote, yani haonekani kabisa kuna nini, yani haonekani kabisa kufanyeje, kuwa yani kama vile ana mauchungu hivi. Kweli wote tumepitia hali za mimba. Unavomuona Madam Wema hajavimba uso, hajavimba miguu, hajavimba sura. Jamani, mbona mnapenda kuyazua? Kwa hiyo nyinyi mtu mnataka mtu akiwa mjamzito, akiwa na mimba ikiwa kubwa, lazima avimbe sura, lazima apate pressure ya mimba, lazima apate sijui miguu kumfanyeje fanyeje. Embu acheni kuyazua, mengine muyaache, mengine muyatue jamani. Embu acheni jamani, acheni vilomolomo, mdomo uliponza kichwa. Haya nyinyi mnajuaje? Wanasema oh, yule mtoto atakuwa kamwada tu, ameenda amepandikiza mbegu huko, sijui zile mbegu ndo zikanani yule akazaliwa. Mara wengine wananiambia kwamba yule mtoto kazaa mwanamke mwingine ndo kapewa Wema, sijui amemlipa. Jamani, watu wana maneno, watu wanapenda kuyazua. Dada wa watu katafuta mtoto kwa miaka mingi, awe mtoto kamwadapti, awe mtoto kazaa mwanamke mwingine kapewa, awe mtoto yule kampata si kwa njia gani. Jamani, ni wa kwake ndo kashapata na ndo mtoto. Nyinyi kaeni, tulizeni vizabizabina, tulizeni shobo, tulizeni miemko, mwacheni dada wa watu. He, jamani, mtu kahangaika muda mrefu hajapata mtoto, nyinyi mnakuja tayari mnaanza kusema oh, kimekwenda kimerudi, kafanyeje, mbona ana nuru, hakupoteza nuru. Mtu akizaa mpaka apoteze nuru? Ngoja kwani niwe juisi.
刚刚跟我说的，没扫出来这个步态需要增加一个。
Nyinyi mnataka mtu akizaa mpaka apoteze nuru? Mliona wapi mambo hayo? Mliona wapi? Wengine wamebarikiwa. Mimi nilichowajibu nikawaambia.
Aje? Jamani, sio kila mtu ataumia na uzazi. Sio kila mtu kwenye uzazi atakuwa mbaya, atapauka, atachoka, atakuwa kazoofika, atakuwa sio kitu gani gani. Wengine uzazi unawapenda, wengine Mungu amewabariki kwenye uzazi wanapendeza. Hawaonyeshi dalili yote mbaya, hawaonyeshi dalili ya kuchoka, hawaonyeshi dalili ya aina yoyote. Kwa hiyo kila mtu na uzazi wake, the way jinsi uzazi unavyofanyaje, unavyomchukua. Kwa hiyo nyinyi pambaneni na uzazi wenu mbaya mbaya, kuvimba nyuso, kuvimba visura, kuvimba vitu gani gani, pambaneni na huo uzazi wenu. Yule dada wa watu Mungu kambariki, hakuvimba mguu, hakuvimba uso, hakuvimba chochote, ndo uzazi wake. Kwa hiyo nyinyi pambaneni na shida zenu, pambaneni na uzazi wenu. Mbovu mbovu, mwacheni Wema, mnamsema sana, mpumzisheni, amechoka. Mtu kahangaika kutafuta watoto miaka dahari. Leo hii kapata watoto, tayari mnamwanzishia maneno, tayari mnamwanzishia figisu, tayari mnamwanzishia visa. Nyinyi mna wazimu, nyinyi mmelogwa. Mmelogwa na nani na aloaloga kafa? Sitaki mtu ani DM. Mtu akini DM sasa hivi na post Insta, azalilike zile message. Ni DM kwa vitu vingine, mni DM kwa umbea mwingine na kwa vitu vingine. Mkini DM kwa umbea wa Wema, ndugu zangu nitawaposti pale message zenu mzalilike. Kwa sababu mtu jamani, kashaamua kujizalia mtoto wake, mtoto wake mshunu, mtoto wake mwenyewe mashallah, mpaka anasema mshunu, mshunu ni wa kike, wa kiume anakuwa handsome. Mtoto wake jamani mzuri mzuri. Hebu bwana mwacheni dada watu, mpumzisheni. Kwetu kuna upepo sana, ndio maana nywele zinapeperuka. Kwa hiyo mpumzisheni dada watu, mwacheni dada watu, dada watu kadhaa kapitia magumu mangapi. Pili, mimi namsifu sana Whozu katika vidume wote, Whozu ndo kidume. Wachaga oe, Wachaga mpaka sasa hivi mko lele lele, Wachaga mko juu juu. Yaani wewe ndo kidume wa kwanza kumtia huyo dada, yani eti sio kumtia dada mimba, kusababisha Wema wetu akazaa akapata mtoto. Kwa hiyo mpaka dakika hii Wachaga mko lele lele, Wachaga mko juu juu, Wachaga lele lele, vigelegele kwenu, shangwe kwenu, Wachaga lele lele, yani mko juu juu mpaka dakika hii. Jamani, wenye mimba sugu, wenye vizazi sugu wote, nendeni jamani, Wachaga nyi wako juu juu. Wachaga jamani, mbegu zao zinaruka kama kindege cha vieta. Wachaga jamani, sasa hivi wako juu juu, wako lele lele, si mtaniambia nini? Kwa hiyo ndugu zangu jamani, mpaka dakika hii ninavyowaambia, Whozu jamani namba moja. Whozu jamani apewe maua yake. Wema pia apewe maua yake. Kazaa dada, kajiweza, kaongereka dada, kazaa tena, kazaa kwenyewe, kazaa vizuri dada wa watu, na ana nguvu, yuko strong, imagine. Mimi namwambia Mwenyezi Mungu amechelewa kumpa mtoto, lakini pia wakati huo alompa mtoto hajampa yale mateso, sijui kama tunaopataga sisi, mara umeumwa, mara umefanya hivi, mara umefanya vile. Yeye yuko strong, ana nguvu, kanawili, uso umekaa vizuri, haujasawajika kama umepigwa bomu. Yaani yuko vizuri, yuko lele lele. Kwa ndugu zangu jamani, muacheni dada watu, mpeni hongera. Hayo mengine mnataka kusema sijui vitu gani gani vimekwenda vimerudi, mimi siyajui. Msitake kuyazua, siyajui na sitaki hata kuyajua. Sitaki, niacheni. Haya jamani. Umbea sasa hivi ni kila siku nitakuwa nauleta. Leo nimeanza na Wawema na kila siku nitakuwa naleta. Usahau kusubscribe, kushare, kulike, kugusa alama ya kengele. Tunaendelea kuungurumisha. Tunaendelea. Tumetoka kwa Diva, tumemsahau Diva, ghafla Wema kaja. Afadhali lakini hii ya Wema ilivyotokea kusemwa kwa Diva na kuna nini kidogo kumefanyaje? Kumepungua. Haya vipenzi vyangu,